Ukienda kwa kila boma wako na utaratibu yao.
Ndio.
So mimi siwezi ingilia ya Waislamu kwa sababu sijaingia mosque.
Sasa lakini wewe dini yako gani?
Mimi ni Mkristo.
Na ndio sasa tunakuambia hivi. Unaona hiyo Ukristo sio dini, hata mimi nilikuwaga huko.
Unajua, acha nikwambie.
Niambie.
Katika Ukristo, Ukristo sio dini.
Takbir!
Na wewe
Tushamaliza hiyo, nipe swali, leta swali la ngapi?
hapo nakubaliana na wewe kwa sababu nikisema ni dini
Wapi India? India kwa wapi? India nasikia
nitakuwa nimekosea.
Au nabii kwa Kiebrania,
tatu. Kwa Kiyunani.
kwa Kiyunani, kwa Kiyunani ni Kristo.
Mpe. Kristo ni nini?
Ni mti wa mafuta.
Sio di?
Sasa
Saa 11:30.
sawa, fanya hivi mwalimu, nataka ueleza, nataka ueleze huu ukweli.
Sifanyi wewe halo. Usitake halo.
Wewe tumekubaliana Kristo ni mtu wa mafuta.
Siwaelezi kitu, siwaelezi.
Wewe umesema sio dini.
Siwaelezi. Nani halo, halo.
Wewe nitolea ambapo sio dini.
Halo.
Hiyo umetoa kwenye aya gani?
Biblia iko na haya.
Sawa, ni verses, chapter and verses. Wewe umesema tumekubaliana Kristo ni mtu wa mafuta. Ukasema sio dini.
Wewe bro,
Sasa wewe mtolee ambapo mtu wa mafuta sio dini.
oh, wewe dini yako gani?
14:6 Yohana Injili soma. Alafu nitakupeleka kwenye Qur'an nikupe.
Na tumetoka hapa kutuambia ni Mkristo na Yesu amewahidi nini? Hebu mpe huyo. 20:20 Mathayo.
Soma 14:6 Yohana Injili.
Haya, soma 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, tuvunje hiyo tuende huko.
Yesu akamwambia,
Unakuja hapa kudanganya wasomi. Wacha na vitabu, sikiliza, weka kila chini. Sikiliza maandiko huko. Leo unaulizwa nyanya unajibu dania, ukiulizwa kitunguu unajibu nyanya.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Ndio. Wapi hapo imetaja Wakristo? Unatuchokesha bro.
Dini, mimi nakupeleka kwa dini.
Wewe dini yako gani?
Nimekwambia Kristo.
Kristo maana yake mtu wa mafuta kwa lugha ya Kiyunani.
Basi ndio dini, sinakwambia ndiye. Sinakwambia wewe mtu wa mafuta ndio dini yangu.
Anaitwaje huyo mtu wa mafuta?
Kristo
Dini yako ni Mkristo ama ni Kristo?
ni Kristo.
Kuwa gari tena sherehe tena gari mtihani mara pili hapo.
Sawa, naomba usome 3:99 Qurani ama usome 4:6 Ayubu.
Wewe unaomba nini? Peana maiki. Peana maiki. Peana maiki huko. 20:20 Mathayo. Ati Yesu ameahidi wewe, Yesu hakuwa Mkristo. Wacha kukufurisha nabii wa Mungu. Yeye hakuwa mshirikina kama nyinyi. Wako wanamuita Mungu Baba. Na baba ni ukienda kwa kamusi maana yake ni mzazi wa kiume. Mpaka mnampa Mungu jinsia. 20:20 Mathayo.
20:24.
Nianzie 23. Nimbomoe huyu.
24:3 Mathayo yanasema hivi kwa walalamika.
Tatu. Ama Abdullahi, mwalimu wangu Abdullahi, nibadilishie hiyo yote.
Naam.
Nipe 7:21 Mathayo. Unakufurisha nabii wa Mungu.
7:20.
Iko mwingine bora na ingine huko Kiamaiko anakuja hapa anajiita ati Ali. Nilikuwa Muislamu ni njaa tu inamsumbua. Anakuja kukufurisha anaambia ati Ibrahim alikuwa Mkristo. Sisi tulikuwa huko, tunajua hiyo dini kuanzia mizizi.
9.
Ni dini haina kichwa wala miguu, haijulikani ilitoka wapi, haijulikani ililetwa na nani, Biblia haijulikani ilitoka wapi, Ukristo haujulikani ulitoka wapi, mkaletwa tu na watu hawana dini. Wewe soma unatia unakimbia maiki useme nini?
9 kama nini?
7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo inasema hivi. 7:21 Mathayo.
Si kila
Si kila mtu aniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayefanyaje? Hebu mpe mafundisho ya nani hayo bro?
Yesu mwenyewe
Yesu anasema si kila mtu aniitiaye
anitaye Bwana Bwana
Bwana. Ukija kwa lugha nyingine ni Lord, sio kama Lord Dalabia alikuwa hapa na Naivasha na shamba, si ndio?
Lord. Naam.
Mpe.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hebu mpe. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika uzima wa milele, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya nani?
Ya baba yangu aliye mbinguni.
Aliye wapi? Hiyo mapenzi ni gani? Kama wewe mfuasi wa Yesu.
Mapenzi sasa ni kupata jinsi anavyofundisha.
Nataka maandiko zake akili yako.
Hapa tunaenda kata la kuku. Toa andiko, maandiko ikikuishia unakaa pembeni mwingine wapi andiko? Mapenzi ya Mungu. Hayo ndio anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme, bali ni afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi gani hayo?
Kitu cha kwanza Waislamu wamejua kwamba Yesu ana baba yake mbinguni, maandiko yanasema haya.
Halo, nani? We, unaona unasema umeanza. We, usitaje Waislamu hapa. Hata Waislamu wamekubali Yesu na baba yake mbinguni.
Si umesoma ndio hii hapa.
We, halo. Ni andiko limeandikwa mbona Waislamu wanasema?
Si umesoma ndio hii hapa mwalimu 7:21.
We, nani? Nani?
Si ndio hiyo umesema amekubali, anakubaliana na hiyo andiko.
Ni Waislamu wamesema ama ni Biblia imeandikwa?
So wewe ni Muislamu na umesoma, si ndio? Na umekubaliana na hiyo andiko, sio?
Peana maiki. Kwisha. Endelea na andiko.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana.
Hebu kwanza mpe. Bro.
Naam.
Unajua hapa tunatumia. Wewe si umesoma?
Nimesoma
Hiyo Biblia imeandikwa kwa lugha gani?
Kiswahili, kuna Kiswahili.
Yesu aliongea Kiswahili.
Yesu hajaongea Kiswahili.
Kwa hivyo hakutamka baba.
Baba, lakini ukifasiri baba.
Halo, halo. Yesu ametamka neno gani ndio liletwa kwa Kiswahili baba? Huo ndio usomi. Yesu ameamka tafsiri ya neno Yesu aliyotamka ndio iletwa kwa Kiswahili baba.
Aha. Aha.
Alitamka neno gani?
Mwanzo sasa baba tukifasiri kwa lugha ya Kiibrania, Kiibrania.
Sijakuuliza hivyo, sijakuuliza hivyo. Nikiuliza nyanya usinijibu dania. Nauliza hivi.
Naam.
Hapo Yesu anasema si kila mtu aniambie, bali ni afanye mapenzi ya Baba.
Baba yangu.
Ni lugha ya Kiswahili na Yesu hakuongea Kiswahili, sawa?
Naam. Kweli.
Yesu alitamka neno gani ndio iletwe kwa Kiswahili andikwe baba?
Alitamka baba katika lugha ya Kiibrania.
Akatamka neno gani?
Baba.
Baba ni Kiebrania.
Nasema katika lugha ya Kiibrania, wewe ukienda kufanya research, ukienda kufanya research the word baba, naam.
Sasa ndio nasema hivi. Nani, hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize swali langu. Yesu hajaongea Kiswahili, tumekubaliana. Kwa hivyo Yesu hakusema baba. Ile neno Yesu alitamka ndio iletwe kwa tafsiri ya Kiswahili baba. Alitamka neno gani?
Wewe ni Mkikuyu, baba kwa Kikuyu ni
Hilo ni swali lingine nitakujibu baadaye. Jibu yangu kwanza.
haya, baba kwa Kiibrania, enda ufanye research utapata tu.
Pombe huyo. Hebu nipe Marko 14:36. Hata wao ndio wanatetea Ukristo hawa. Ngoja nikuelezee, unajua Ukristo dini ya maelezo.
14 30 ngapi nini?
14:36 Marko, kama sijakosea.
Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako.
Hebu mpe. Umesikia hilo andiko?
Ndio.
Inasema Yesu alitamka neno gani?
Aba. Aba.
Aba ni lugha gani ingekuja baba?
Aba tasema ni lugha ya Kiyunani.
Hayo ndio mafundisho. Sasa nisikilize.
Naam.
Yesu alitamka neno Rabi. Rabi maana yake mlezi.
Aha.
Sawa sawa. Waliokuwa wanatafsiri Aramaic kupeleka Giriki wakakosa neno Rabi.
Aha.
Rabi maana yake mlezi, Rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote.
Vyote.
Sawa sawa.
Aiwa.
Wale waliokuwa wanatoa Aramaic walete Kigiriki ndio wachanganye wakuletee wewe dini haina kichwa, haina miguu, haina mtume, haina kitabu, wakaandika Abba.
Aha.
Abba kwa Kigiriki ndio ikaletwa Father. Father wakaandika ba.
Si ndio hivyo?
Lakini Yesu neno uliniambia nikafanya research, iko hapa, hakuna research nafanya.
Sana nakubali.
Yesu alitamka Rabbi, ikaletwa Abba. Walikosa neno la kuandika Rabbi. Wao wanaongea lugha gani? Kiluhya?
Naongea Kiswahili, Kizungu.
Wewe lugha ya nyumbani.
Mimi naongea Kiturkana.
Oi, oi, ejo wedia.
Najua kama mama makoro.
Yaje dia. Ekoro. Mamwa dia. Iyo nga.
Ah.
Wanaongea huko Turkana. Hiyo ndio tunapiga kutoka huko Ruto. Iyo nga, momiro bia dia. Kwa ile Turkana na suma. Na hii Turkana ni juaje? We. We.
Naam.
We. Hebu niambie kusema Mungu ni mmoja kwa Kiturkana.
Ni moja.
Kwa Kiturkana.
Hakuja pei.
Hakuja pe.
Yep.
Sasa bro, Yesu alitamka neno Rabi, maana yake ni mlezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata ukisoma katika 6:9 upate ile ya Kiaramaiki Yesu anasema Rabi, hebu mpe huyo. Hebu nipe Suratul Fatah. Yesu hajaongea Kiswahili.
Alhamdulillahi
Rabbil alamin.
Rabbil alamin, Rabbil alamin.
alhamdulillahi, tafsiri yake
Shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote.
Hebu mpe. Umeona neno Rabbi nasema mlezi wa viumbe.
Vyote.
Mungu ndiye anatulea, si ndio?
Ndio.
Yeye ni Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe vyote. Kwa hivyo hii baba mlileta tafsiri hii ni kumtukana Mungu. Baba ni mzazi wa kiume na Mungu hana jinsia.
Hebu tuone pale
Sijamalizia, hakuna kitu tunaona, sijamalizia. Umeweka magugu sana. Ngoja je, Edia, ngoja. Oi oi. Hebu mpe huyo. Maliza 7:21 Mathayo. Funga hiyo. Alafu kuna dada yangu nilikuwa naona ako hapa na nguo ya red. Bado hapa ama ameenda?
Wameenda.
7:21 malizia.
7:21 inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Si kila mtu atakayefanyaje? Bali hapo mpe. Edia.
Naam.
Yesu anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika bali ni afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Mbinguni.
Mapenzi gani hayo? Kama hujui sema hujui, ufundishwe. Sio kubishana. Hai, leta hii, toa hii, sinakwambia. Ngoja nikuelezee. Mapenzi gani? Na kusema hujui sio aibu, ni nusu ya elimu. Ndio unaniuliza swali hapa nakwambia mimi sijui, wacha nikatafute jawabu nitakuletea. Sio aibu.
Sawa, nifunze mapenzi gani?
Mpe huyo. 7:11 Ufunuo. Bila kufanya hivyo, wajua Wakristo wanatamani pepo. Vile mtu anaenda anaangalia bucha ile nyama iko ndani ya kioo, anaitamani na hana pesa. Nashukuru Mungu alikuwa huko.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mwalimu, Ufunuo ngapi?
Abdullahi, hebu ngoja akusaidie huyu anaitwa Kohani bila gogi, yule na wangu wa zamani.
Naam.
Jana yetu huyu fanya dawa huko.
Nishikia simu.
Juzi ndio amempoteza ndugu yetu Yusuf Wambugu.
Yeah.
Mungu amrehemu.
Utanishikia simu bro?
Na warehemu wote wadai ambao wametangulia mbele ya haki.
Tafadhali.
Naam. 7:11 mwalimu.
7:21 Mathayo.
21 kitabu cha Mathayo.
Naam.
Haya, safi kabisa, nifike hii hapa inasema
Tulikuwa 7:11 afwan.
Ufunuo
Ni mapenzi ya Mungu.
ni gani? Haya,
Unajua baada ya kuyatimiza wao wakatunga nyimbo kanisani, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo mwanaume yuko hapa anaangalia mwanamke vile anaenda, hakuna skati, wanaenda tu Bwana wetu wa mbinguni. 7:11 ni mapenzi gani?
kushoto kulia inasema, na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Walikuwa sio waliokuwa, italeta maana tofauti.
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kipolepole mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
Ndio. Wakafanyaje? Wakafanyaje? Mpe. Malaika wanafanyaje kule?
Wanasujudu.
Na Yesu anasema si kila mtu aniambaye atakayeingia katika ufalme, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Ndio. Mbinguni.
Na mapenzi yanayofanywa mbinguni ni kufanyaje?
Ni kuabudu.
Kuna kusujudu.
Kusujudu. Kwani unasujudu, si unajua sujudu kuabudu.
Halo, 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 andiko ni langu. Wewe.
Ni sawa.
Edia. Kuna Mkristo anafanya hivi?
Kusujudu. Kusujudu nasema.
Wale nimesema nini?
Kusujudu tunasujudu bana.
Taratibu hapa.
Kusujudu tu.
Taratibu Edia. Wewe umekaa kwa kiti.
Ndio.
Hiyo ni meza iko mbele yako.
Ndio.
Na ukienda kanisani kuna kiti hapo watu wamekaa.
Aha. Ndio.
Na ingine hapo watu wamekaa.
Ndio.
Utasujudu vipi? Hebu tuonyeshe.
Unasongesha tu kiti ama meza unasujudu.
Wewe halo, kanisa, wewe nani?
Unasongesha tu.
Wewe mimi nimekuwa kanisani. Sikia, unasikia? Edia.
Naam.
Kanisani kuna zinaitwa fomu. Ama ni uongo?
Zipo.
Watu wamekaa wamechanganyikana, kina Njeri na kina Otieno na kina Kamau na kina Muikali na kina Wayoa. Watu wamechanganyikana kwa huko mahindi na maharagwe.
Sawa.
Sasa utasongezaje hii fomu ya mbele na imejaa watu ndio usujudu? Unajua unatudanganya. Mpe amaliza 7:21 tumaliza kufundisha. Alafu msichana amekuja na skati imekaa hapa hapa ati. Akikaa chini skati inakuja hapa. Hebu niambie huyu akisujudu.
Sala.
Siniwarel, basi siniwarel sana.
Bala bin Belu. Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Twende.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Edi akiwa ndani Mpe. Nani wanafanya unabii kwa jina Yesu?
Wale wasiozingatia mapenzi.
Watu wa dini gani we nilikwambia nikiuliza nyanya usinijibu dania. Watu wa dini gani wanafanya miujiza kwa jina la Yesu?
Kuna watu wanatumia jina
Ni watu wa dini gani?
wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu.
Huo ndio Ukristo. Sasa angalieni Ukristo.
Kidogo kidogo, naam,
Halo. Yesu anasema si kila aniambaye atakayeingia, bali ni afanye mapenzi ya Baba. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina?
La baba yangu.
Mpe arudie. Yesu anasema mna masikio na hamsikii.
Salala. Kazi iko.
Ah, wacha niandikie, unaandikie ni blackboard.
Haya, inasema
Siko mbali na blackboard.
wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Twende.
Inazidi na kusema na kwa jina lako kutoa pepo.
Mpe. Watu wa dini gani wanatoa pepo? Pepo toka! Watu wa dini gani?
Kwani pepo si ilikuwa inatolewa sinagogi?
Watu wa dini gani wanatuambia wanatoa pepo?
Ni wale
Watu wa dini gani wanatudanganya hapa wanatoa pepo?
Ni wale
Watu wa dini gani?
Waislamu hao.
Mpe maiki. Maliza andiko.
Inazidi na kusema na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Mpe. Waislamu ndio wanafanya miujiza kwa jina la Yesu eh?
Kwani kwenye sinagogi
Ah, nasema hivi, halo. Nani wanafanya miujiza kwa jina la Yesu?
Kuna wale wanaotumia jina la Yesu kidogo.
Ni watu wa we. Halo, sijauliza nani wanatumia nini? Watu wa we, halo, Edia.
Huenda hujaelewa vizuri, haujaelewa. Acha nikueleze mwalimu kidogo.
Adia, sitaki maelezo, peleka polisi hapa California ama hapa Pwani.
Kuna wale walikuwa
Halo, Edia. Watu gani wanatoa pepo kwa jina la Yesu? Watu wa dini gani?
ni wale waliokuwa wanasema kwamba wao ni Wakristo japo si Wakristo.
Chukua maiki, chukua maiki mwalimu. Pea wewe. Usikatalie maiki.
Tulia, hii sio ice cream bana.
Maliza andiko, kila mtu anaelewa. Kila mtu anaelewa.
Inasema ndipo nitawaambia dhahiri,
Sikia vile Yesu atawaambia Wakristo.
yani waziwazi, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Usimpe maiki, unasikia vile Yesu ataruka Wakristo. Yesu Bwana, Yesu alitukufia, Yesu ni mwana wa Mungu. Sio anaambia wewe Jerry kwanza nakuangalia. Sema mimi sikujui umetoka wapi. Umetoka Karkolo ama Kainuku ama Rochangamata ama Lokichogio. Yesu atawaruka. Kwa nini? Nipe 3:49 Qur'ani.
3 Qurani 3:19 inasema
49 Qur'ani. Kaeni hapo mkiimba jina la Yesu. Yesu atawakana siku ya Kiyama. Yesu alitumwa na kwa wapi? Mtume wenu ni Muhammad, badala mfuate mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ulimwengu mzima kwa watu wote, mnang'ang'ania Yesu aliyetumwa kwa Bani Israeli.
sallallahu alaihi wasallam,
Mkaletoa hapa picha ya mzungu anachora mpaka kwa hizi namba za Wakisii, conference zinabebaka pale karibu na Manadi. Unaona picha imechora mzungu ameweka kondoo hapa ati ni Yesu. Sasa Yesu na kondoo sijui alikuwa na sijui ametoa kondoo wapi, sijui ameiba picha.
balaa sana.
Hata hiyo ndiye Yesu. Yesu alikuwa mzungu. Kwa kuna Kikuyu mmoja alitafuta jamaa moja na nywele mrefu nakumbuka. Alimleta Kawangware, hata Yesu Kawangware, wakatoka na milioni 6. Na ilikuwa 2004. Huyo Kikuyu hajairudi kwa majuu. Soma 3:49.
Anakula sharubati kwa raha zake. Inasema bismillahir rahmanir rahim, bila shaka dini
Naam. 3:49 sio 3:19.
49 mwalimu nishatua inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mpe. Qur'an inasema Yesu atakuwa mtume kwa watu gani?
Nasema na atamfanya mtume, hajasema Yesu.
Mwenye mpe anza 45.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maria.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Mpe. Mtoto gani anazaliwa bila ya mume?
Ni Yesu mwana wa Mungu.
Kufika 49 Mungu akasema atamtuma awe mtume kwa watu gani?
Kwa watu wote.
Chukua maiki. Kila mtu ameelewa.
Uliosha masikio kweli?
Wachana India.
Salala.
Waislamu wangapi tumejaliwa kuhudhuria mkutano wa leo siku ya Yaumul Sabti? Mashaallah. Tunawapenda sana, ndio tunaweka pale tuwafikishia. Kwa sababu ukifa Mkristo ukizikwa na sanduku wekee msalaba unaenda motoni. Wakristo wangapi wanasikiliza? Wakristo wangapi?
Hata hao wamesilimu. Yote alisilimu.
Wewe unaitwa nani?
Michael.
Wewe dini gani?
Mkristo.
Hebu ukae hapa. Edia. Edia. Hebu tupe nafasi. Hebu kaa hapa bro. Tupe nafasi sasa kidogo. Si ndio?
Haya, mambo vipi? Karibu bana.
Wewe kaa hapo au usiende India, kaa hapo pembeni. Dini yenyewe huwezi kuitetea, haina maandiko, haina nini. Nani mwingine? Usitoroke wewe, halo. Unajua hapa mwalimu 11:121 Qurani, sikiza nani?
Ndio.
Pia tulazimishi mtu. Kaa sikiliza. Mzee habari yake. Hapo ni zabuni ya tuamkuane. Unaitwa nani?
Kijana Abet.
Eh? Wewe ni Mmeru?
Ndio.
Na nimejua tu alianza saa 4.
Murume avai. Godima.
Alianza saa 4, alafu unakuja kunoa miraa na kuambia haki ya Mungu, haki ya Mungu. Hata Mahamudu na Chwalo wamechukua funda moya, yani funda moja, anasema funda moya Mrume, wamechukua funda moya.
Godimanto.
Kule 11 miezi, huyu amechemka wajana ya 11:121 Qurani.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Na waambie wale wasioamini, fanyeni mtakayo
Ndio.
kwa tamkini yenu, nasi pia tunafanya tutakavyo kwa tamkini yetu.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Hakuna anayelazimishwa kufuata Uislamu kwa nguvu.
Hakuna Ndio Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo. Hakuna yeyote anayelazimishwa kufuata Uislamu kwa nguvu. Kazi yetu moja tu katika sura Yasin, wama alaina ila albalagul mubin.
ila albalagul mubin.
Tutakuwa tumemaliza kazi yetu.
Sadaqallahu alazim.
Waislamu kwanza, kabla sijarudi kwa ndugu yangu huyu. Sawa sawa, Langat, mambo kwema?
Poa sana. Kabisa.
Tunasema ni hapo, si ndio? Na sio tafadhali eh? Aya, wewe ni Mkristo sawa? Mkristo sio?
Haya.
Una swali la kuuliza? Nimeona umesimama hapo umesikiliza, labda una swali. Kwa nini Waislamu wanafanyaga hivi? Kwa nini dini ya Uislamu nasikia hivi? Kwa nini ndio tuko hapa kwa sababu ya hilo. Uliza swali.
Unajua kulingana venye kila mtu ako na imani yake.
Ehe.
Na hata ukienda kwa kila boma wako na utaratibu yao.
Ndio.
So mimi siwezi ingilia ya Waislamu kwa sababu sijaingia mosque.
Lakini wewe dini yako gani?
Mimi ni Mkristo.
Na ndio sasa tunakuambia hivi. Unaona hiyo Ukristo sio dini, hata mimi nilikuwaga huko.
Unajua, acha nikwambie.
Niambie.
Katika Ukristo Ukristo sio dini.
Takbir!
Na wewe.
Tushamaliza hiyo, nipe swali, leta swali la ngapi?
Hapo nakubaliana na wewe kwa sababu nikisema ni dini
Wapi India? India kwa wapi? India nasikia
nitakuwa nimekosea.
ni kweli itawauma Yusuf, lakini ndio hivyo. Tukisema sisi wanazamana tunawaonea, sio? Yamesema from the horse's mouth ndio wanasema. Ukristo sio dini. Hebu kuja, una maneno mazuri. Mimi napenda mtu hebu kuja mzee, kuja unifundishe. Kuja unifundishe. Hebu kaa hapa mzee wangu. Unajua mgeni akija tena kae kwa fence sio mzuri Lang'ati, si ndio? Mgeni anakaribishwa, anapewa kiti. Ona tuko na chai hapa. Ukitaka chai mzee tunakuletea, unakunywa pole pole ya maziwa ya ngamia. Alafu unaenda nyumbani, my wife, mama watoto wakuuliza kwani ulipitia wapi leo sababu? Unajua hawa hawajui. Wanasema hata huyu mmoja ananishinda. Unashinda na mke mmoja mwanaume. Lang'ati, nakuja nazungumza Lang'ati.
Aya.
Hebu ombe mzee wangu kwanza, kuna kitu nataka nifundishe. Alafu narudi kwako. Usiondoke Lang'ati. Mzee wangu.
Yes.
Kwema.
Salama kabisa.
Habari ya jioni.
Salama sio mbaya.
Jina?
Jina naitwa Beltas Achia Ebu.
Wah!
Beltas Achia Ebu.
Hiyo ni majina ya huko Endebess.
Hiyo ni jina kutoka Teso.
Teso. Si ndio wako hapa Maraba wa Teso.
Aha.
Na lugha yao ni kama Kiturukana kidogo.
Ndio hiyo sasa umekuja ndani.
Malaba. Malaba nilikuwa nikifanya muhadhara. Unajua Malaba hapa pale mjini, si ndio?
Najua Malaba vizuri sana.
Kuna ilikuwa inaitwa Garissa Road.
Bado iko mpaka sasa hivi.
Na wale vijana tulikuwa tunakula hapo tunalala hapo free.
Hata tumenyang'anya na Moria.
Sio kunyang'anya, ni si tuko na pesa. Pesa, pesa.
Hatujakataa.
Money talks bro. Money talks.
Mumechukua.
Mpaka Minnesota tumechukua.
Kabisa.
Sio Teso peke yake. Na tunachukua mpaka hiyo Amerika, Trump atatii huyo hapisi huyo. Sasa ulikuwa unanifundisha ndugu yangu, nyinyi kwa Kiteso mnasemaje Mungu ni mmoja? Sisi tunasema Ngai ũmwe. Nyinyi mnasemaje kwa Kiteso?
Kusema ukweli, mimi nimezaliwa na mzee. Mzee wangu alikuwa Muislamu. Lakini wakati mzee alikufa, na dini naye ikasambaratika.
Ndio.
Na tukarudi upande wa mama.
Mama pia alikuwa Muislamu ama Mkristo?
Mama alikuwa Mkristo.
Mama alikuwa Mkristo.
Ndio.
Na baba alikuwa Muislamu.
Baba alikuwa Muislamu.
Naona sasa hatari. Ndio Mungu amekataza hakuna ndoa ya Muislamu na mwanamke asiyekuwa. Hata ingawa kuna wanatetea lakini haingii. Tunaona sasa mzee, turudi tu katika dini ya Mungu, dini turudi tu. Tusiongee mengi, rudi katika dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Uislamu. Sababu hiyo ndio dini. Hakuna dini ya pili.
Sijakataa kurudi. Kurudi nitarudi. Unajua because kitu ya mzee ni ya mzee.
Ndio.
Lazima ufuate masharti ya mzee. Hiyo pia bado tuko na mpangilio ya kurudi.
Mzee aliacha masharti gani?
Bado tuko njiani. Tutakuja.
Oh, mko familia mzima?
Familia sisi wote kwa nyumba, kwa boma ya kwa yani tuseme kwa tumbo ya mama yangu.
Sasa jina ya Kiislamu ulikuwa unaitwa nani?
Mimi. Kwa jina ya Islamu nilikuwa naitwa Ahmed.
Nani?
Medi. Medi.
Medi.
Yeah.
Muhammad ama?
Muhammad.
Hii Medi hii ya mtaani hivi vijana wana Kiislamu wanavalia suruali mpaka hapa. Ananyoa huku inabaki hapa. Ati anaitwa Moha. Au mwingine anaitwa Medi. Mwingine anaitwa Abu. Majina ya Mtume. Na mtu kama Sayyidina Abubakar vijana ati wewe Abu tuishie.
Yeah.
Unaitwa nani Moha?
Naitwa Muhammad.
Wanakuambia gota, mzae gota. Hata salamu alaikum inaenda ikiisha pole pole. Sasa mzee si urudi tu. Alafu waambe wajee wengine mimi nimerudi.
Kurudi nitarudi.
Haujui utaondoka lini duniani na ni hatari kama ulizaliwa katika Uislamu, haki ya Mungu alafu ukufe sio Muislamu.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Wallahi, hebu sikiza 9:27 Qurani. Bila bismillah.
Haya, inasema 27 hii hapa. Inasema kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri maadamu watasilimu watubie.
Mpe Mwenyezi Mungu anasema atawasamehe, sababu sahihi wewe ushaingia katika, umetoka Uislamu umeingia katika upande wa kafiri kupinga, hata ingawa najua wewe hujapinga, ni mama labda mlikuwa watoto, mama akawapeleka, si ndio?
Ni ukweli.
Na hamungekataa kumtii mzazi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema akitaka kumsamehe mtu mpaka asili.
Sasa mzazi sasa
Lakini mimi najua kanisa hujaienda, sio?
nilikuwa naenda kulingana na mama vile tulikuwa naenda.
Sasa ndio, sasa wewe ni mtu mzima unajiamulia.
Ni mimi ni mtu mzima, mimi si mtoto sasa.
Umeoa, uko na familia yako.
Mimi niko na watoto wangu, niko na kwangu.
Waislamu, Wakristo, watoto.
Wote watoto ndio upande wa Kristo.
Na ukaoa Mkristo na wewe.
Ndio.
Hayo uliharibu mara mbili ba. Sasa haya, unasemaje bro urudi?
Kwa upande wa Biblia, kwa upande wa Korani kuna mahali imeandikwa ati unasamehewa.
Hapo inasema ukisilimu ndio unasamehewa.
Bado ndio nimesema, nimekuambia bado niko polepole.
Haya, una swali lolote? Lakini wewe huna swali.
Mimi sina swali ya kujibu wewe.
Mrudishie huyu. Mungu akujalie urudi kabla mauti haijakufikia bro.
Amin. Amin.
Unajua Mwenyezi Mungu tunaambiwa roho zetu alipanga safu nne. Ukisoma 772 Qur'an. Akaziuliza arastu birabbikum? Je, mimi siye Mola wenu? Alafu akaambia roho zisujudu. Laini ya kwanza ikasujudu mara ya kwanza, laini ya pili ikasujudu. Laini ya tatu ikakataa kusujudu. Laini ya nne ikakataa kusujudu. Laini ya kwanza imesujudu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hii ya pili ikasujudu mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu ikakataa kusujudu. Ni kama huyu.
Unazaliwa Uislamu unatoka. Safu ya tatu wamekataa kusujudu mara ya kwanza, wakasilimu mara ya pili na mara ya tatu ni sisi wenye tunatoka garasa tunaingia. Safu ya nne hajasilimu, hajasujudu mara ya kwanza wala ya pili ya watatu, ni yule anazaliwa kafiri anakufa kafiri. Kuta mtu amewekwa juu ya kelia na sanduku na karatasi ya neno ni juu. Sasa mataiti akinyeshewa mnaweka karatasi juu. Mluya mamja. Wapi saidi? Natoa mfano, si mnapelekagwa. Mluya anatolewa Malindi, inzi ya Malindi inaenda kuachwa Kisumu. Sababu inzi iliganda pale kwa ile harufu mpaka Kisumu. Inzi ilitoka Malindi inaachwa Kisumu. Alafu unawakuta ati utaacha pipi yako utaenda mbinguni kwa papa tu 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 tu. Washukuru wewe ni Muislamu bana. Langat. Leta swali. Leta swali.
Mwalimu,
Naam.
katika Ukristo ukienda pale kanisani unakuta wamama wako kwa kanisa na sisi wanaume pia tuko kwa kanisa,
Wamama na wanaume mmechanganyikana.
si ndio?
Alafu nini inaendelea?
Lakini ukikuja kwa upande wa Wakristo Waislamu hakuna mahali nimewahi ona wanawake wakienda
Uislamu na heshimu. Hebu nikuulize hivi. Bro, hata ingawa umeniambia Ukristo, umesema ukweli na wewe ni serikali, naongea na wewe kwa heshima, wewe ni serikali. Si ndio? Bro, Yesu alisema ukiangalia mwanamke umtamani umekwishafanyaje?
Hiyo ni dhambi.
Umekwishamaliza kazi. Sasa wangapi wanakuja kanisani nusu uchi? Pasta mwenyewe anatamani, wacha wewe mshirika. Mwanamke anakuja anajua pasta huyu pasta leo. Kwanza leo siku ya Jumamosi, siku ya shughuli mingi. Unasikia Langat? Mwanamke anangoja saa ile kanisa imejaa, anakufanya makusudi.
Nakusikia vizuri
Anakuja kama saa 5 hivi. Viatu ni zile zinakaa hivi, zile ziko na nini? Unasikia kwa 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 kwa, na anaingia nyumba ya Mungu. Vile amevaa pasta anaangalia, anaona hii ni kitu. Pasta anaanza, kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Anaona kuna kitu imeingia. Wewe Langat?
Mwalimu,
Hebu ngoja nikujibu kwanza ni kwa nini hatuchanganyani, si ndio? Na kanisani mnachanganyika?
changanyikiwa, unachanganyikana.
Twende Zakaria 12:12. Ile sio umesema sio dini. Hebu mpe Langat, hebu mpe. Nifungulie Zakaria 12. Langat. Kanisa sio nyumba ya Mungu. Ndio mnachanganyikana hivyo. Basi kuna wachanganyikana wake na wanaume kwa baa. Na wanalewa na kuna muziki.
Si ndio?
Na kanisani wanachanganyikana wanawake wanaume, wanalewa na kuna muziki. Sasa tofauti iko wapi? Zakaria 12:12. Unajua Ukristo na Biblia vitu mbili tofauti. Sikiza hilo andiko.
Inasema nayo nchi itaomboleza.
Ndio?
Omba kiti, omba kiti.
Kiti moja hapa, kuna swali nyingine hapa la ziada.
Zama unasimama, zama unapata thawabu mingi.
Inasema nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathanieli peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Ndio. Ndio. Twende. Twende. Maliza. Maliza. Mpe. Korani Biblia hiyo.
Hii ni Biblia.
Inasema wanawake wana wanaume wachanganyike ama wasichanganyikane?
Wanasema wasichanganyikane.
Na ni wapi hawachanganyikani kati ya kanisa na msikiti? Ni wapi hawachanganyikani kabisa?
Hebu rudia.
Ni wapi watu huwa hawachanganyikani wanawake na wanaume kati ya kanisa na msikiti?
Msikiti.
Na Biblia imesema mwanamke kando na wanawake
wakae kando.
Na mbona mnachanganyikana kanisani? Hebu niambie Lang'ata amekuja mwanamke kina Jerry. Unasikia?
Mungu amempatia makadu, akitembea nafikiri transformer inataka kuanguka.
Nakusikia vizuri.
Amekuja amekaa karibu na wewe, amevaa skirt imefika hapa, akikaa chini inakuja mpaka hapa. Wewe umekuja umekaa. Mwingine amekuja amekaa, mmeambiwa mfinyane mtoshe. Ukisikia hiyo joto hiyo mapacha, utasikia neno la Mungu.
Malik, Malik, wakati umeenda msikiti, wewe ndio unajua chenye imekupeleka, si ndio? Ha? Umeenda kuangalia venye Abdi amevaa nguo ama?
Halo, mpe huyo.
Ah, naomba tu nijibu.
Si ndio nakuja, mpe huyo 14:34 wa Korintho wa kwanza.
Macho hayana pazia, Waswahili walisema.
Sasa aona, ngoja ngoja. Aka kameenda sahi kameonja, si ndio? Kametoka Mathare. We, halo. We. 34.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
La kwanza ndio. Twende. Hebu mpe kwanza. Biblia inasema wanawake wafanyeje? Ndio tuje kwa mavazi.
Wanyamaze katika kanisa.
Wapi? Na leo wananyamaza. Haleluya! Bwana asifiwe. Naitwa Margaret Njeri, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nilikuwa malaya sana, nimetembea mpaka Maraba, nimeenda na wanaume wengi, sijui na mwanaume kama Yesu. Yesu kiboko yao. Wakati anasikia raha. Wewe Lang'at,
Nakusikia.
hebu pe mzee nimsikie. Hata kama mavazi sijakuja, ukiangalia Biblia Timotheo ngapi? Wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Mzee wangu, mzee, habari ya jioni. Sauti, ongeza sauti.
Salama.
Unaitwa nani?
Wilfred.
Eh?
Wilfred.
Wilfred.
Yes.
Dini yako?
Dini haina maana.
Mzee, sijasema iko na maana. Mimi hiyo sijasema. Wewe uko na dini ama huna?
Mimi ni Mkristo
Ndio unasema hivyo, na mimi ni Muislamu, tunatafuta ukweli.
na dini haina maana. Wewe umeniuliza dini.
Sasa wewe kama dini yako haina maana, unafanya nini katika Ukristo na haina maana? Mzee, tunaona sasa umeleta maneno.
Sio mimi ni Mkristo.
Eh?
Mimi ni Mkristo.
Na Ukristo ni dini?
Ukristo.
Eh?
Ukristo ni tofauti na dini tofauti.
Ukristo ni dini ama sio dini?
Ukristo sio dini.
Nishakuelewa. Leta swali.
Nataka kujua mitume wa Mungu ni wangapi?
Mitume wa Mungu wanatuambia walikuwa kama 124,000. 124,000 wote walitumwa huku. Mungu akatutajia majina ya wa 25, majina yao: Nuh, Adam, Idris, Nuh, Hud, Swaleh, Ayub, inakuja hivyo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Lakini anatuambia walitumwa 124,000 katika hii dunia. Akatutajia majina ya mitume 25, na hiyo 25 kuna watano ambao wanaitwa ulul azmi. Cheo chao na daraja yao walipewa vitabu.
Kwa nini akawatuma?
Hiyo labda utamuuliza, mimi sijui. Mkikutana utamuuliza kwa nini akawatuma. Lakini wacha tu nikufundishe, mpe kwa nini akawatuma. 364 Qurani.
3:64 Qur'ani.
Yeah.
Safi kabisa, inasema Bismillahirrahmanirrahim. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
Ndio. Nibadilishie mwalimu wangu 2:213.
Eiwa 2:213. Safi kabisa, ninayo hii hapa. Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Mpe. Kwa hivyo kazi ya hao manabii ilikuwa ni kutoa habari njema na kuonya watu.
Waonya.
Wanatoa habari njema kuwa ukikaa katika yale Mungu amekuamrisha, ukifa utarudi kwake kule Adam na Hawa walikuwa peponi. Na akaonya watu kuwa mkikataa mkikengeuka, mkatae kufanya yale Mungu amewaambia, anawaonya kuwa kuna moto ya jahannam, kuna adhabu ya moto. Maliza, baada ya kuwa wamekuja kuonya na
Inazidi na kusema, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Na pamoja vilivyofanyaje? Mpe pamoja nao akawateremshia vitabu, akamteremshia Musa Taurati, Daudi Zaburi, Yesu mwana wa Mariam Injili, na Mtume Muhammad akapewa Qurani.
Vitabu.
Hizo vitabu zote hizi tatu, Taurati, Zaburi na Injili, Mayahudi wakawaharibia nyinyi, hamtajua ukweli mpaka msilimu. Alafu ikaja Qurani ikasema haya yamo katika Qurani, yalikuwa katika Taurati, Zaburi na Injili. Watu wote walikuwa ni Waislamu, walikuwa na sali, walikuwa na funga, walikuwa na imani ya Mungu huyu mmoja.
Moja.
Umenielewa mzee wangu?
Nakuelewa.
Swali lingine?
Katika hiyo kuelewa, kwa hao venye alituma ili wakuje, yeah, aliwatuma wakuje kutuonya.
Unaweza ongeza sauti kidogo.
Kwa hawa mitume wote wenye alituma, tufuate nani tuwache nani?
Mpe huyo 285 Qurani.
Ishafika. Inasema
200 amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih.
mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Ndio. Ndio.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Lazima uwe na sharti ya kuwa umwamini Mwenyezi Mungu huyu Ngai ni ũmwe, la ilaha gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũmwe.
mmoja, illa Allah. Yeni
Mũgĩkũyũ agatene ikarakĩra koiga thai thathaiya Ngai thai. Wakikuyu zamani walikuwa ni Waislamu. Angalia shetani ametuma ajenti wake mwingine. Sasa kupanda. Unasikia mzee wangu? Kwani shetani ndiye anatumanaga hapa? Wafuasi wake wako hapa pia kama huyo. Unaona sasa? Muaminini Mwenyezi Mungu twende.
Na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
Na tuamini malaika zake na vitabu vyake Mpe. Na tuamini kina nani?
Mitume yake.
Mitume yake yote. Waislamu peke yao ndio wanaoamini dunia hii. Mpaka Yesu mwana wa Mariam tunaamini alikuwa ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Je, ni Qurani peke yake inafundisha hivi ama hata kitabu chenu? Mpe Nyakati wa Pili 20:20.
Kitabu ni cha Nyakati wa Pili 20:20.
Ndio.
Safi ni kamate.
Mzee, mkakaa vijili ukafungua akili yako usome Biblia, hutalala ukiwa Mkristo.
Unasilimu usiku huo.
Utatafuta msikiti ama Muislamu wa karibu, tamke shahada, uamini Mungu mmoja, malaika, vitabu na mitume na siku ya mwisho. Nyakati wa Pili 20:20.
Inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, Mwaminini Bwana Mungu wenu.
Akasemaje? Fanyeni nini? Hebu mpe. Hiyo iko tofauti na ya Qurani. Muaminini Mwenyezi Mungu muaminini Bwana Mungu we mungapi?
Moja. We. Moja.
Haya, maliza.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Ndivyo Twende.
Waaminini manabii wake.
Mpe. Mfanyeje?
Tuamini manabii wote.
Wao unaamini wangapi?
Tunawaamini wote. Tunawaamini wote.
Muhammad unamwamini kama mtume?
Kwa hao unasema muone kwa Biblia.
Nani?
Muhammad, sioni Muhammad kwa Biblia.
Biblia imesema muaminini Mungu ngapi?
Moja.
Waaminini manabii Unaamini Muhammad?
Wote. Muhammad hayuko kwa Biblia.
Wachana kama yuko, una masala ya kuamini na kuweka vitu vile tofauti.
Lazima nimsome, nimwamini, nimesoma Yesu Kristo na mimi namwamini. Kwani kuna shida gani?
Tumia mic vizuri.
Nimemwamini vile Biblia imeniambia.
Hebu mpe maiki.
Tumia mic vizuri.
Nakutolea sasa hivi. Nakutolea sasa hivi. Nakutolea saa hii. Waislamu narudi kwa dakika moja, nirudi kwa mzee. Imepatikana.
Nafuata nabii yule ambaye anajua alinenwa in the Old Testament and the New Testament.
Sasa ukasema niongelesha Kiswahili, mimi sikusoma Kizungu.
Muhammad hakuwa, sijui alitokea wapi?
Hakuwa wapi? Kabla hajatokea wapi? Wewe unajua kama Muhammad ni mtume ama sio mtume?
Unasema ni mtume, lakini hakuna mahali nimesoma in the New Testament and Old Testament, hakuna mahali
Na nyinyi mnasema ni nani? Mzee, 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 mzee. Unaona imani ya kanisa? Weka pembeni na mimi niweke ya tuangalie maandiko mzee.
vitabu yote iko hapo.
Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni daktari, Yesu ni
Yesu ni Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu, ni Yesu
Mpe, hebu mpe,
Yesu ni Mwokozi.
mpe. Hebu mpe, tukwa mpe 28:18 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
Huo ndio nimeanza kuona ugonjwa yake ni gani.
Sala
Wacha tumfanye consultation kwanza.
28 ngapi mwalimu?
28:18 Mathayo.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ne. Mpe. Yesu anasema amefanyaje?
Nani huwa ako na mamlaka yote?
We, Yesu anasema amefanyaje mzee?
Amepewa mamlaka yote.
Amepewa na nani kama yeye ndiye Mungu?
Nani ako na mamlaka yote? Lakini nani ako na mamlaka yote?
Mzee, wewe unatuambia Yesu Mungu.
Nani ako na mamlaka yote?
Mzee, halo mzee. Mzee, wewe umetuambia kwako Yesu ni Mungu.
Rais akupatia mamlaka yote, wewe utakuwa nani?
Mzee, umetuambia Yesu ni, umetuambia wewe kwa imani yako Yesu ni nani?
Lakini amepewa mamlaka.
Umetuambia Yesu ni nani?
Yesu ni mambo yote.
Yesu pia ni mwanamke, sio?
Watu wameandikwa
Ukitaka mzee, hebu mpe huyo 21:11 Mathayo. Huo ndio Ukristo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Huo ndio Ukristo. Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana, Yesu ni mambo yote. Sasa Yesu mwenyewe hata hamumjui.
Sala.
21:11 Mathayo, sikia.
Makutano wakasema, huyu yule nabii Yesu wa Nazareti.
Mpe waliomwona walisema yeye ni nani?
alizaliwa Nazareth,
Mpe arudie. Ya Rabbi.
Sala.
Yesu anasema wana masikio na hawasikii.
Inasema makutano wakasema, huyu ni yule, ni yule, ni yule nabii
Wakasemaje? Mpe. Waliomwona Yesu wanasema ni nani?
ni nabii.
Alikataa.
Hakukataa.
Alikataa akasema mimi si nabii, mimi ni Mungu.
Alisema mumesema,
Alikataa.
hakukataa.
Mpe. Akasema Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
26:62 Mathayo, tunamuuliza yeye mwenyewe. Hiyo imani ya kanisa mzee,
Achana nayo kabisa.
hapa haifanyi kazi, hapa ni maandiko.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndio.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Unasikia? Kuhani mkuu ako hapo Yesu. Watu wanatuambia Yesu Mungu, tunajua ni uongo tu. Nyinyi huwa mnatudanganya. Yesu akasema watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, kazi yao ben ben tu. Kuhani mkuu anamwambia Yesu na kuapisha kwa Mungu aliye hai, na Yesu ako hapo, twende.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mpe. Yesu anaulizwa swali gani mzee?
Awaambie yeye ni Kristo mwana wa Mungu.
Akadanganya.
Hakuna mahali anadanganya.
Yesu anaweza sema uongo?
Hakuna mahali anasema uongo.
Maliza, anasema yeye ni nani?
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Wewe ndio umesema mimi ni Kristo mwana wa Mungu,
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
lakini mimi Yesu nawaambieni, ndio. Mpe. Yesu amejiita nani?
Mwana wa Adamu
Bi maana yeye ni mwanadamu.
alikaa na ile hakukaa na ile wengine.
Bi maana yeye ni? Bi maana yeye ni
Yeye alikuwa binadamu.
8:40 Yohana, dozi nyingine hiyo.
Inasema,
Ukishindikana kumeza tembe tunakunduka shindano. 8:40 Yohana.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mpe maneno ya nani hayo?
Ametupatia sifa ngapi kwanza?
Maneno ya nani?
Ametupatia sifa ngapi?
Mzee, maneno ya nani hayo?
Hayo mambo yote yenye unanisomea.
Twende Timotheo wa kwanza 2:8.
Nani anasema?
Maneno mzee, maneno ya nani hayo?
Nikisema mtoto wa Mungu unakana, lakini unayasoma kwa Biblia.
Maneno ya nani hayo? Maneno ya nani hayo? Mzee, maneno ya nani hayo tumesoma?
Yesu Kristo mwenyewe
Anasema yeye ni,
mwanadamu, mwana wa Adamu,
na amesema ukweli, amesema uongo?
si alizaliwa kama sisi?
Amesema ukweli ama uongo? Mzee, wacha kunifanyisha kazi mingi. Wacha kuongea maneno ya kuuliza.
Si alizaliwa binadamu?
Yesu amesema mnatafuta kuniua mimi,